Mimi naitwa Badru Juma Mshana, mkazi wa Mbezi, wilaya ya Ubungo. Msaada wa kisheria ambao nimeweza kuupata na nashukuru kwamba nimehudumiwa vizuri, kwamba hii ni haki ya babangu ambaye ilikuwa ni ya miaka 35 iliyopita, ambayo anatakiwa arudishiwe nyumba yake ambayo aliuza kwa mujibu wa Azimio la Arusha. Lakini baada ya mabadiliko ya kisiasa zile nyumba watu waliweza kurudishiwa. Kwa takriban ya miaka kama 36 alijaribu kuomba, lakini sheria ilikuwa lazima aende kwenye bodi ya wakurugenzi ya shirika la umma ambao walikuwa wamewauzia. Lakini baada ya ile nyumba kurudi Tanzania Building Agency miaka miwili mitatu iliyopita, Mama Samia rais wetu aliweza kumwandikia barua mamangu mimi, na akaitwa kwa wilayani, na pale wilayani wakamwambia apeleke risiti ya nyumba aliyouza na hati ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni ya kwake. Tuliweza kupeleka vile vitu, lakini kwa kweli bado tulikuwa hatujapewa jibu lolote kutoka wilayani wala mkoani. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimeshaelezea na barua zote za mamangu, ni mtu mzima hawezi kutembea. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha na nimewakilisha dokumenti zake zote. Naamini kwamba sasa hili swala litafikia tamati. Tunatoa shukurani kwa mama mwenyewe binafsi kuwa na huruma na wananchi wake na mawakili ambao wameweza kutusaidia hapa, na tunaweza kuona sasa kwamba tunafikia kwenye tamati ya kupata haki yetu.
Naitwa Bwana Laurent Buliro, ni afisa mkuu nayeshughulikia masuala ya huduma ya msaada wa kisheria, Wizara ya Katiba na Sheria. Nipo hapa kwenye kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Mambo makuu ambayo tumekumbana nayo zaidi ni masuala ya ardhi. Masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi ndio mingi zaidi, lakini pia yapo masuala ya mirathi, matunzo ya watoto na kadhalika. Lakini sehemu kubwa ni masuala ya ardhi yaliyojitokeza makubwa zaidi. Niombe tu kwa sababu tupo hapa na elimu inatolewa bure, tunatoa elimu hii bure kwa wananchi, tunatoa huduma msaada kwa bure kwa wananchi. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake wajitokeze kwa wingi kwa wingi kuja kupata elimu hii bure na msaada huu bure ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anautoa kwa wananchi wake. Ni msaada bure. Mheshimiwa Rais ametoa fursa hii ambayo wananchi wanapata elimu bure na wanapata huduma bure, na pale ambapo kunakuwa na changamoto ya kupata wakili kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, Mheshimiwa Rais anatoa nafasi hiyo, anatoa mawakili kupitia, tunashirikiana na watu wa TLS na wadau wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.